Faidika na Mawaidha Online TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد, tuliona katika masomo yaliyopita jinsi sifa ya uwezo na sifa ya kutaka zinavyofanya kazi. Leo insha Allah tutaingia kuangalia sifa ya ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala na mipaka yake ya kikazi. Anasema Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili, wa amma ilmuhu ta'ala famutaallaquhu alwajib walmumkinu alkainu wa ghairu alkain walmustahil. Ama hii sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ya elimu inafungamana na vitu gani? Au kwa maana nyingine inafanya kazi katika kitu gani na kitu gani? Hii sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ya ilmu inafungamana na mambo ya wajib, inafungamana na mambo yanayowezekana, yanayowezekana kuwa na yasiyowezekana kuwa. Inafungamana mpaka na mambo ambayo ni mustahil kuwa. Kwa hivyo sifa ya ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala inafungamana na kila kitu. Anaendelea shekhe kwa kusema, fahuwa ta'ala alimun binafsihi wa bisifatihi. Allah subhanahu wa ta'ala anaijua dhati yake ilivyo na anazijua sifa zake. Kwa hivyo elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala inafanya kazi katika sifa za Allah za wajib, inafanya kazi katika mambo mustahil kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inafanya kazi katika mambo yanayowezekana kuwa na yasiyowezekana kuwa. Allah subhanahu wa ta'ala anazijua mpaka sifa zake, tofauti na sifa ya kudra na sifa ya irada ambayo inafanya kazi katika mambo yenye kuwezekana kuwa au kuwezekana kutokuwa, lakini katika mambo ya wajib haiingii na katika mambo mustahil haiingii, lakini ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala inaingia katika mambo yote. Ndipo akaendelea kwa kusema wa alimun bima kana, na ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala inajua, Allah subhanahu wa ta'ala anajua bima kana, yaliyokuwa, wa bima saufa yakunu, na yatakayokuwa, wa bima lam yakun, na anayajua Allah subhanahu wa ta'ala yale mambo ambayo lam yakun, hayakuwa, wa ma la yakunu, na yale mambo ambayo hayawi, kaifa kana yakunu, anajua kama ingekuwa yangekuwa vipi. Wa bihadha yatabayan anna alilma yakhtalifu an aliradati walqudrati fi at-ta'alluq. Na kutokana na maelezo haya inafahamika kwamba elimu inatofautiana na uwezo, inatofautiana pia na matakwa katika mafungamano yake. Qala al-Imam Abu Zakaria Yahya ibn Abi al-Khair al-Janawini, amesema al-Imam Abu Zakaria ibn Abi al-Khair al-Janawini, Ittafaqa almuwahhidun ala anna Allah ta'ala lam yazal aliman bima kana wama yakunu wama lam yakun an law kana kaifa kana yakunu. Wamekubaliana wote wanaompwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah hajaacha kuwa ni mwenye kujua yaliyopita na yanayokuwa na yale ambayo hayawi, lau kama yangekuwa yangekuwa vipi, basi Allah subhanahu wa ta'ala hajaacha kuwa ni mwenye kuyajua. Ina maana anayajua katika azali yake, hakuna mwanzo wa kupatikana ujuaji wa Allah subhanahu wa ta'ala wa mambo haya yote. Ukiyataka hayo rudi katika kitabu chake Al-Imam Abu Zakaria Yahya ibn Abi al-Khair Al-Janawini, Kitabu al-Wada', safha ya 22. Nasharahu wa allaqa alayhi Al-Allama Abu Ishaq Ibrahim Atfish, Dar Bu Salama, Tunis, tab'a ya kwanza mwaka 1986 miladia. Wa aqarrahu shaykhuna Al-Allama Abu Ishaq Atfish, lakini pia maneno haya ameyakubali Sheikh Abu Ishaq Atfish haithu qala ta'liqan alayhi, kwani alisema akiwa anaaliq juu ya maneno haya akasema, dhalika fi taalluqi ilmi llahi bil ma'dum, hiyo ni kutokana na kufungamana elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo ambayo hayapo. Elimu ya Allah imefungamana mpaka na mambo ambayo hayapo. Wadhalika wadihun fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam an atfali almushrikin na hii inafahamika wazi katika kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kuhusiana na watoto wa washirikina, alisema Allahu a'lamu bima kanu amilina an law kanu amilin, Allah subhanahu wa ta'ala anajua yale ambayo wangeyafanya hawa watoto wa kishirikina kama wangeishi mpaka wakawa wakubwa, basi lolote lile ambalo wangelifanya Allah subhanahu wa ta'ala angelijua, analijua kwamba hili na hili na hili wangelifanya. Kisha shekhe anasema wa qawlihi sallallahu alayhi wa qawlihi subhanahu wa ta'ala walau ruddu la'adu lima nuhu anhu, na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa anazungumzia watu wa motoni na mayowe yao wanayopiga na kutaka warejeshwe duniani ili waje wafanye mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau ruddu la'adu lima nuhu anhu, na lau kama wangerejeshwa duniani basi wangerejea yale yale waliokatazwa kuyafanya wakayafanya. Lakini kuhusiana na hichi kipande cha allau kanu amilin kwenye hii hadithi Allahu a'lamu bima kanu amilina allau kanu amilin, Shekhe anasema kipande hichi hajamjua ni nani aliyekitoa na kukifanya kimo katika hadithi hii, na alichokiona yeye shekhe anasema akhraj al-Bukhari an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu qal, Bukhari ametoa hadithi kutoka kwa Ibn Abbas kwamba amesema Ibn Abbas, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an atfali almushrikin, aliulizwa Mtume kuhusiana na watoto wa kishirikina, faqal Allahu idh khalaqahum a'lamu bima kanu amilin, Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile yeye ndiye aliyewaumba basi anajua yale ambayo wangeyafanya kama wangeishi mpaka wakawa wakubwa. Hayo ukiyataka rudi katika Sahihi al-Bukhari kitabu cha 23 al-Janaiz mlango wa 92, ma qila fi atfali al-mushrikin, hadithi namba 1383 safha ya 108. Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine kulitolea ufafanuzi swala hili na kuangalia ikhtilaf za maulama katika hili swala la ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala inafanya kazi katika mipaka gani. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.